Maana ukitazama kwa mchezo namna ulivyokuwa, kuna tofauti moja ilikuwa inaonekana. Salem View walikuwa wanaonekana ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana vipaji, unaona kabisa wana vipaji, wana uwezo wa kucheza, lakini level ya fitness ilikuwa inaonekana kuna utofauti kidogo, ama kuna utofauti mkubwa baina yao na Simba namna ilivyokuwa, na ndio maana kuna matukio kadhaa yalikuwa yanajitokeza hata ya foul. Unakuta mchezaji yeye ndio aliyecheza rafu, lakini yeye ndiye anayeonekana ameumia zaidi kuliko yule ambaye ameonekana kumchezea vibaya.
Kaumia.
Kwa hiyo kuna utofauti wa level ya fitness kwa wachezaji wa hizi timu mbili, na nadhani pia ni kwa sababu ya aina ya mashindano ambayo wanacheza wachezaji wa Simba, hata wale walio benchi ambao kwa kiasi kikubwa wengi ndio walikuwa wamepewa nafasi leo, unaona kwamba level yao, nguvu yao ya kushindana bado inaonekana ni nguvu kubwa ukilinganisha na wapinzani wao namna walivyokuwa, na mwisho wa siku kilichotokea uwanjani kimefanana na huo uhalisia ambao tunausema. Hakuna chochote ambacho tunaweza kuita ni surprise kwamba kilichotarajiwa ndicho ambacho kimejitokeza, kwa maana ya Simba kuweza kupata ushindi, na pengine inaweza tu kutotumia vizuri baadhi ya nafasi ambazo walizipata Simba, inawezekana ndio ilifanya ushindi wao uwe wa magoli mawili.
Ndicho kilichotokea.
Mtu kama John Bocco anaonekana bado anahitaji kuendelea kucheza zaidi, kurejesha ile match fitness yake, kwa sababu ni mtu ambaye alihusika kwenye kukosa nafasi kadhaa ambazo zingeweza kuwafanya Simba wapate magoli zaidi. Kwa hiyo utofauti umeonekana dhahiri kabisa.
Kiemba, Kanouté na Sakho, kuna kipindi fulani ilikuwa inaonekana kabisa Simba wamesajili magarasa na inawezekana wasimalize nao msimu. Nini unakiona sasa hivi kutoka kwao kwa michezo kadhaa ya ligi wakiingia na hii michuano?
Mimi toka nimeona kwa mara ya kwanza niliwaona ni wachezaji ambao wanahitaji kuwa backup ya wachezaji wengine, yani sio ile kuwatwisha wabebe jeneza waende wakazike. Kwa hiyo kwa sababu ya pressure ya kuwalazimisha waende kwenye kuzika moja kwa moja ndio iliyotokea kuonekana hawafiki ile level ambayo inahitajika. Kwa hiyo kama wataendelea kuwepo kwenye klabu na kwa ujumla kuendelea kucheza, ndiko ambako wanaenda kukomaa na kuzoea pressure ya timu kama Simba, kwa sababu unawezekana ukawa ni mchezaji mzuri kwenye timu zako za taifa za vijana na nini, lakini level ya pressure ya timu kama Simba hukuwahi kukutana nayo kwenye umri wako wa kucheza. Kwa hiyo unakuwa ni mchezaji mzuri, umetoka labda kwenye michuano ya AFCON ya vijana na ulikuwa labda mchezaji bora, umekuwa nani, lakini ukifika kwa Simba unakutana na kitu kingine cha tofauti. Timu ya taifa ya vijana mara nyingi huwa ni kwa ajili ya entertainment, yani unawezaje kutafuta fursa ya kutoka. Wakati Simba ni namna gani tunaweza kushinda hivi vikombe. Kwa hiyo ukiangalia pressure inakuwa kubwa na wengi pale wako kwenye umri bado wa kukosea na kujifunza. Kwa hiyo umri huo unakuwa wakati mwingine una changamoto kubwa. Leo anaweza kucheza kwenye fomu ya juu kabisa, alafu kesho ukasema sasa kesho ndo anaenda kunipa hicho kitu, alafu kesho ukamkuta yuko off kabisa. Sasa kwa namna hiyo ya up and down za viwango ni ngumu sana kusurvive Simba kama hakuna watu wa kuwasaidia na wao wakawa backup.
Okay, Priva, nafasi ya timu za Zanzibar. Unahisi kwamba kuna timu ya Zanzibar ambayo inaweza ikafika walau hata finali?
Kwa namna ambavyo naangalia,
Maana karibu timu zote tumeshaziona zikicheza.
Yanga, aina wachezaji ambao wanao wameenda na kikosi chao ambacho kina wachezaji wenye vipaji vikubwa sana, na mpaka hivi sasa wanaongoza goli 2 tayari. Sasa kama unaona Makambo anacheza, rafiki yangu Bakari Mwamnyeto yupo ndani, Zawadi Mauya yupo ndani, Deus Kaseke yupo ndani. Manake kuna kitu anakitaka kwenye mashindano haya. Kumbuka ni mabingwa watetezi. Ukija kwa Simba, Pape Sakho yuko ndani, Larry Bwalya yuko ndani, John Bocco yuko ndani. Manake unaona kwamba hawa watu wamekuja serious. Ukitazama quality ya wachezaji wa timu hizi tatu pamoja na Azam ukalinganisha na timu hizi za Zanzibar, ni mbali sana. Ingawa Zanzibar vipaji vinaonekana lambano, wao furaha yao kubwa ni kucheza mpira. Muda fulani hivi Njega alikuwa amesema Zanzibari wale hata mechi ikiisha, hata kama wamefungwa 5, Utasikia wanaanza kuhadithiana, uliona nilivyompiga chenga yule. Yani wao furaha yao ni kucheza football. Kwao wanapowaona Simba sio kipaumbele.
Matokeo kwao sio kipaumbele.
Yani wanavyocheza na Simba hivi na Yanga kwao ni furaha kubwa, yani tayari ni finali, kwa sababu wana dream labda one day kuja kucheza Simba, kuja kucheza Yanga. Wanatamani siku moja waje bara, sababu ndio sehemu ambayo investment ya football ni kubwa, na wachezaji wengine wa Yanga wanataka kufanya vizuri ili waweze kutetea historia yao. Simba wanataka kufanya vizuri waweze kutetea historia yao. Nimeangalia hapa tayari mtu kama Dennis Nkane ambaye amesajiliwa ameshafunga bao. Kwa hiyo unaona kuna kitu gani kwenye akili yake, nafsi yake na mtuma. Makambo hana nafasi kubwa mbele ya Mayele, na umekuwa mjadala mkubwa sana kwamba je, nafasi ya Makambo ni ipi, lakini amepata nafasi amekamba. Kwa hiyo unaweza kuona fighting spirit ya backups ya hizi timu kubwa mbili au tatu inaweza pia ikasababisha timu hizi ndogo za Zanzibar zishindwe kupenya katika hatua hiyo ya finali ambayo wewe umeizungumzia. Sidhani na siwaone hasa ukizingatia quality ya wachezaji wa Simba na Yanga.
Okay, Kiemba, unafikiri sasa hivi kuna timu Zanzibar inaweza, achilia mbali hawa labda, yaani kuna nyingine ambayo imeachwa labda ingeweza kucheza na kucompete na kushindana na yani kuleta ushindani ambao tukasema inaweza ikacheza finali,
Kwa karibuni hapa sioni, kwa sababu hata aina ya uwekezaji wa timu kwa sasa hivi kidogo Zanzibar umeshuka sana. Miaka ya nyuma ilikuwa Zanzibar ni sehemu ambayo inawezekana timu za bara sasa ndo zilikuwa haziwezi kushindana na uwekezaji ambao ulikuwa Zanzibar. Na baadaye kina Amani nao walijaribu kwenye Miembeni, at least kulikuwa kuna ile level ya competition ambayo wanaweza wakacompete na timu za bara. Kwa sasa hivi sioni kama timu gani ambayo ingechukuliwa, labda itengenezwe combine sasa ambayo ingeweza kuna
au ile pengine wachezaji wale wachache ambao wanaonekana wana shine na wana uwezo wa kucompete wanachukuliwa kuja kucheza huku bara, inawezekana hiyo nayo inachangia kuwadhoofisha.
na inachangia. Si ni kama vilabu kama angalia sasa hivi biashara ilikuwa na Shine Nkane amechukuliwa. Alikuwa na Shine huyo Ngushi amechukuliwa.
Ambundo,
Ambundo alikuwa nani Dodoma amechukuliwa. Kwa hiyo ile wakati nyie mnakuwa na star wenu anachukuliwa na yule star wenu anakuja kupambana na nyie. Kwa hiyo anakutana na mastaa wa kila timu wamekutana. Kwa hiyo nyie mnakuwa kidogo kwenye hali ngumu. Mimi nadhani uwekezaji ungekuwepo, baadhi ya wachezaji wangekuwa wamesharudi Zanzibar na wanacheza timu za Zanzibar.
labda tusubiri baada ya uwekezaji uliofanywa hivi karibuni, baada ya PBZ kupeleka angalau fedha kidogo, kwa sababu unakumbuka miaka nyuma ulikuwa unapigiwa makofi ukiwa bingwa wa Zanzibar, unaambiwa asante.
Kuna muda na ile nafasi ya uwakilishi ndio ilikuwa ndio heshima yake.
Ndio nani.
Refa analipwa 20,000 bado anakopwa.
Na mnamlipa nyinyi timu mnakuja kucheza, yani wewe ukija uje na hela kumlipa refa na wewe mnakuja na hela kumlipa refa.
Kwa unakuja na 10,000, 10,000,
Yani malipo ya refa nyinyi timu mnaocheza mnakuja, yani pale mnapokuja kwenye pre-match pale meeting mnaleta na malipo ya refa timu zote mbili.
12,500. Sasa wategemea kitu gani kitendeke?
Unaona kama wewe una uwezo unasema jamani mimi refa unajua nitamlipa wapi, tuende tukacheze. Ah, haiwezekani bwana. Aje lete hapa hapa utamlipia pembeni huko, kwa nini utamlipa zaidi wewe?